Okay, karibu JtraderFx. Video hii inahusu jinsi ya kuweza kuweka dola kwenye Justmarket Forex. Utaingia kwenye app yako, uta login kwenye app yako ya Justmarket. Ukisha login utabonyeza hapo ulipoandika deposit. Ukibonyeza hapo ulipoandika deposit utasubiri ifunguke ili uweze kuziona njia za malipo. Okay, utaziona njia za malipo kama hizi. Hapa kuna bank card, kuna Tigo Pesa, kuna Airtel Money, kuna M-Pesa, kuna cryptocurrency, njia za cryptocurrency pia na kuna payment agents. Ila sisi tutatumia hizi njia za simu kama Vodacom, M-Pesa. Pia kila njia inakuwa na kikomo chake cha kuweza kuweka pesa. Kwa mfano kuna kuanzia dola 10, mwingine atakwambia dola 15, mwingine dola 20. Kwa njia ambayo tutaitumia hapa, tutatumia M-Pesa ambapo kiwango cha chini kabisa cha kuweka ni dola 20 ambayo ni kama 50,000 na hivi. Pia kuwa makini, kama utatumia hizi njia za cryptocurrency, kumbuka hautaenda ku trade forex, utatrade cryptocurrency. Kwa hiyo njia nzuri za kutumia, tutumia hizi mobile money payment pamoja na local agents kama unaona wa chini kabisa. Usitumie hizo cryptocurrency. Ukitumia cryptocurrency utaenda ku trade cryptocurrency. Okay, nitachagua hii njia yangu ya M-Pesa, ndio njia ambayo nitaitumia kuweza kufanya deposit. Okay, itafungua kama hivyo. Kama ulivyoangalia, minimum deposit ambayo tutaenda kudeposit hapa ni dola 20, ambapo kiwango hapo kwa rate ya muda huo iko nasoma ni 51,633.69. Okay, hapo juu akaunti yangu ni hiyo, utachagua payment method ni Vodacom M-Pesa, currency ni TZ T-shilling. Okay, baada ya kuhakiki hizo taarifa zako na hii namba ya simu hapo, hakikisha namba ambayo ina umeiwekea pesa tayari. Utabonyeza kuandika deposit, kisha itaload kama hivi. Sasa wakati ina load hivi, kuna message itatumwa kwenye simu yako. Ukitumia ile message, nitakuonyesha hapa mbele. Kuna message itaingia kwenye simu yako. Kwa hiyo ikiingia kuna process kama mbili hivi utazipitia. Okay. Simu yangu mimi ni hii hapa. Baada ya kumaliza deposit, umeona hapa enter your pin to confirm payment of 51423 Selcom Pay. Kwa hiyo hapo unatakiwa kuweka namba yako ya siri ili uweze kuchakata ombi lako la kuweza kudeposit kule. Hii ni mfumo ni automatic, unapokuwa na deposit pamoja na kuweka. Okay, nimeweka namba yangu ya simu hapo tayari. Okay, na cancel kwa sababu siendi kudeposit. Hivyo utaendelea na hatua ambayo inayofuata, kisha hela yako itakuwa ishaingia.